Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuwa serikali yake itaendelea kufanya kazi kwa karibu na Baraza la Habari Tanzania MCT na taasisi zinazosimamia weledi na taaluma ya habari ili kustawisha kasi ya maendeleo ya tasnia hiyo. Dr. Mwinyi ameeleza hayo alipokutana na baadhi ya wajumbe wa bodi ya baraza hilo ulioongozwa na makamu wa rais wa MCT Yusuf Khamis pamoja na baadhi ya wanufaika wa shughuli za baraza hilo Zanzibar waliofika Ikulu kujitambulisha. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Ludovic Nduiye ameagiza mashirika ya wakala wa meli nchini TASAC, wakala wa ufundi na umeme TAMESA pamoja na chuo cha bandari Dar es Salaam kuhakikisha wanatoa mafunzo ya kuongoza meli na kukidhi matamanio ya serikali kwenye kuhakikisha uwekezaji uliofanyika unaakisi utolewaji wa huduma za usafiri na uokozi. Hayo yamesemwa na naibu katibu mkuu wa ujenzi wakati wa ufunguo wa mafunzo yaliyojumuisha wataalamu 43 wanaotoka vituo 16 kati ya 22 vinavyoendeshwa na wakala wa ufundi na umeme TAMESA, yakiwakusanya manahodha, mafundi sanifu, wasaidizi na manahodha waogeleaji, kuzingatia udhibiti wa ubora, kulinda vyombo na usalama wa abiria. Benki ya Dunia imeidhinisha Tanzania mkopo wenye masharti nafuu pamoja na msaada, vyote vikiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 775 sawa na takribani shilingi za Tanzania trilioni 1.8 kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa bajeti, kuboresha uchumi na huduma za afya. Taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Wizara ya Fedha Beni Mwaipaja imeeleza kwamba fedha hizo ambazo zitaanza kuingia nchini kuanzia kesho zitasaidia kufufua uchumi. Mahakama ya wilaya ya Mufindi imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela pamoja na kupewa kazi ngumu Ayubu Nyigo kwa kosa la kumbaka mwanaye wa kumzaa mwenye umri wa miaka 13 aliyekuwa akisoma darasa la saba. Ayubu ambaye mke wake alikwisha fariki, inaelezwa kwamba alitenda kosa hilo baada ya kutoka kilabuni kunywa pombe. Kitengo cha ubunifu Dar es Salaam DTBI kilicho chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kimeendesha mafunzo ya TEHAMA kwa walimu wa shule za msingi na sekondari za jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwapa ujuzi wa kidigitali ukiwemo kutumia programu za kompyuta ili waweze kufundisha wanafunzi wao ambao watatumia ujuzi huo kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii zao.